Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu lakini haujawahi kutusaidia ama kusapoti kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, basi tumia muda huu ama tumia sekunde hizi wewe kama muda wetu kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Na hii ni Simulizi Plus. Huu ni uchambuzi wa tamthilia yetu pendwa ya Mtoto wa Ajabu, inaendelea kufanya poa zaidi. Yaani kadri episode inavyozidi kwenda mbele, naona inazidi kufanya poa zaidi. Kwa wewe ambaye hujatazama episode ya 28 ya Mtoto wa Ajabu, utakuwa umepitwa na mengi. Inapatikana hapa hapa YouTube kwenye channel ya New Baby Supu TV. Hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kama hujatazama episode ya 28 ya Mtoto wa Ajabu, unatazama, then ukija hapa Simulizi Plus, hapa tunafanya uchambuzi, tuna deep review, yani uchambuzi kwa kina. Na tunaona mambo mengi sana ambayo yanaendelea hususan kwa Kindege pamoja na Baby Supu. Lakini unaambiwa kwamba kila lenye mwanzo waga halikosi mwisho, na ubaya ni akiba. Yaani ukifanya ubaya tegemea kwamba kuna siku ambayo na wewe mwisho wa siku yatakutokea kutokea. Yaani ni akiba ya mambo mabaya ambayo utakuwa wewe mwenyewe unajiwekea bila kujua. Yaani unajiwekea akiba ya vitu vibaya ambavyo mwisho wa siku vitakukuta pasipo mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inahitajika ukitambue kabisa kwamba kipo na kina ukweli ndani yake. Sio stori za kusimulika, ni stori ambazo naweza nikasema kwamba ni stori ambazo kwa upande mwingine zinao ukweli. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba wema ni akiba na ubaya pia ni akiba. Hayo yangu ilikuwa ni hayo tu, lakini kubwa na pointi ya msingi, tukutane kwenye video nyingine tena inayofuatia ili tuweze kufanya uchambuzi kwa kina. Asanteni sana, thank you for watching this video. Hii ni Simulizi Plus. Bye bye.